Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mmoja wa viongozi wakuu wa Tanzania na Afrika, alizaliwa tarehe 13 Aprili mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama mkoani Mara. Alikuwa mwana wa kiongozi wa kijiji ambapo mazingira haya yalichangia katika malezi yake ya awali. Alikuwa mmoja wa watoto 26 wa chifu wa kabila la Wazanaki Mzee Nyerere Burito. Alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya baba yake. Alipofikisha umri wa miaka 12 alianza shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Baada ya kumaliza shule ya msingi, aliendelea kusoma shule ya wamisionari wa Katoliki huko Tabora. Alipata udhamini wa kusoma nchini Uingereza ambapo alisoma katika chuo kikuu cha Edinburgh. Hapa alijifunza lugha ya Kiswahili na pia kujiandaa kisiasa, akihitimu mwaka 1952 na kupata shahada ya sayansi ya jamii. Mwalimu Nyerere alijitosa katika siasa na harakati za ukombozi mapema katika miaka ya 1950. Alikuwa mmoja wa waasisi wa chama cha African National Union, yaani TANU, mwaka 1954 kilichokuwa na lengo la kupigania uhuru wa Tanganyika kutoka kwa wakoloni wa Uingereza. Nyerere aliongoza harakati hizo kwa mafanikio na Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961 baada ya kuungana na Zanzibar mwaka 1964. Alitangaza Tanzania kama nchi huru na yenye umoja. Kabla ya kuingia kwenye siasa, alikuwa ni mwalimu. Kazi hii ndiyo ilimpatia jina maarufu la Mwalimu. Mwalimu Nyerere anathaminiwa sana ndani na nje ya nchi. Watu wanamkumbuka kama kiongozi mwenye maono anayejali umoja wa kitaifa na maendeleo ya kijamii.
Mzee wetu Mwalimu Nyerere alitujengea umoja wa kitaifa wa Watanzania, taifa lenye jamii za makabila zaidi ya 120. Tunajivunia mshikamano na umoja wetu. Katika imani yake ya umajumui wa Afrika, Mwalimu Nyerere kwa kushirikiana na hayati Sheikh Abedi Amani Karume waliamua kuanza kuunganisha zilizokuwa nchi za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na kuunda nchi moja kubwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunayojivunia nayo na kwamba tunaona fahari nchi yetu sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina umri wa miaka 60. Akiangazia mbali zaidi, Mwalimu Nyerere aliongoza harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika kiwemo Angola, Namibia, Afrika Kusini, Msumbiji na Zimbabwe. Nazo na zenyewe zinafanya maadhimisho ya miaka kadhaa ya uhuru wao.
Alikuwa na imani kubwa katika elimu na maendeleo ya watu, akisisitiza umuhimu wa ujamaa na kujitegemea. Katika mikakati yake alihamasisha ushirikiano wa kijamii na umiliki wa rasilimali na kujenga uchumi wa ndani. Mwalimu Nyerere alifariki dunia tarehe 14 Oktoba mwaka 1999 katika hospitali ya Mtakatifu Thomas, London nchini Uingereza. Chanzo cha kifo chake kilihusishwa na ugonjwa wa saratani ya damu, yaani leukemia. Alifariki akiwa na umri wa miaka 77. Kifo chake kilileta majonzi makubwa nchini Tanzania na ulimwenguni, ambapo watu wengi walikusanyika kumlilia na kuadhimisha mchango wake mkubwa katika historia ya taifa. Alitetea usalama wa taifa katika vita dhidi ya Nduli Idi Amini. Alitoa mchango mkubwa kwa vyama vya ukombozi vya nchi za kusini mwa Afrika kama vile ZANU cha Zimbabwe, ANC na PAC Afrika Kusini, SWAPO Namibia, MPLA Angola na Frelimo Msumbiji. Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere itaendelea kuishi katika nyoyo za watu na katika historia ya Tanzania kama kiongozi aliyejitoa kwa dhati kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa watu wake. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.
Ila kwa kuwa tunamkumbuka mtu adhimu katika taifa letu, Kazi zake, falsafa zake na urithi aliyotuachia kama taifa, tuliona ni busara siku hii itumike kwa ajili ya kutafakari maisha ya kiongozi wetu huyo ambaye maono yake na fikra zake zimeendelea kuishi hata baada ya kifo chake. Mzee wetu.